4 mstari wa 17 ili tusikie venye Mungu anavyotunenea jioni ya leo, watu wa Mungu wa mwihoko. Mathayo 4 mstari wa 17. Sikia mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. My brother, my sister, wakati Yesu alipofika mji huu wa Galilaya, maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu yangu, dada yangu, ni siku ya leo ambao tunastahili kunena kama neno la Mungu ya kwamba Yesu Kristo ananena na kusema ya kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ewe mtu wa Mungu uliyefanya dunia hii kuwa ya kwamba wewe ndiye mwenye dunia, ukafanya dunia kama mwenyeji, ni wewe Bwana Mungu ananena na wewe. Ni kwa sababu siku ya leo tumefanya dunia ati ya kwamba mwisho uko katika dunia. Lakini ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba Yesu anatuambia pale Mathayo 4 mstari wa 17 ati tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. My brother, my sister, ni kwa sababu hapa duniani sisi sio wenyeji, sisi ni wageni. Angalia ni wangapi walikuwa duniani hii ambao tuwaoni, aidha walikuwa matajiri ama walikuwa maskini. My brother, my sister, haikujalisha wakati maisha yao duniani hii ilifika wakati ambapo Mungu akawaambia sasa mwisho wenu duniani hii umefika mwisho. Na ndio Yesu anasema watu wa Mungu, watu wa mwihoko, ati ya kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni wakati wako, Mungu anakuita. Ndugu yangu, ni wewe Mungu anakuita. Maisha yako yote umekuwa katika dhambi, umekuwa ukisherehekea katika ulevi, umekuwa ukisherehekea katika ukahaba, umekuwa ukisherehekea katika wizi, umekuwa ukisherehekea katika anasa za kila aina. Mungu anakunenea siku ya leo ili ya kwamba ukatoka katika uovu, maana mwisho wa mtenda dhambi itakuwa hatari, maana atarushwa katika moto wa milele. Siku ya leo tunasema mtu akikufa ameisha, lakini nataka nikuambie ni udanganyifu wa shetani ili ya kudanganya mwisho wako uende motoni. Shetani anakuambia kwamba wewe endelea na dhambi, ukifa umepotea. My brother, my sister, nataka nikuambia hata ukifa utafufuliwa na utasimama katika hukumu. Pia Mungu siku ya leo ametumana juu yako, mtu wa Mungu wa moyoko, ili ya kwamba ukabadilishe njia zako, ili ya kwamba ubadilishe mwenendo wako, na ili usiangamie. Ni kwa sababu hukumu inakuja na kila mmoja atasimama mbele ya Mungu ahukumiwe kadiri na matendo yake. Ya kwamba ulisherehekea duniani katika njia za uovu, hapo ndipo itakuwa kilio na kusaga meno. Lakini kabla hiyo siku ifike ama kutoka dunia kwako, maana unaweza sema hiyo siku itakawia, lakini wewe je, unajua kuondoka kwako duniani? Na umepewa muda mchache hapa duniani. Pia Mungu anakuambia mwenendo wako, maandiko inasema kama njia zako ni za ulevi, maana siku ya leo kuamka ni ulevi, kutembea ni ulevi. Nataka niwaambie maandiko inasema katika Korintho wa kwanza mstari wa 6 hapo 9, First Corinthians chapter 6 verse 9, ati ya kwamba walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Wewe unafurahishwa na ulevi wa pombe, wewe unayefurahishwa na ulevi wa bangi, wewe ya kwamba unafurahishwa na ulevi wa miraa ama Mungu, kama kile unafanya kwa ulewa madawa, Bwana Mungu anakuambia ukatubu, maana mwisho wa mlevi ni katika moto wa milele, ni katika kuangamia. My brother, my sister, unafurahi wakati unalewa, lakini nataka nikuambie itakuwa kilio na kusaga meno siku ya mwisho, Mungu akikwambia akutupe katika moto wa milele, maana maisha yako uliitumia katika ulevi. Maana siku ya leo hata wale wanasema wameokoka bado wengi wako kwa ulevi. Unaona wengi wakiwa kwa ulevi, hata wachungaji. Ni mambo maovu sana, maana walevi watatupwa kwa moto wa milele. Na tunaona wengi wakisema ya kwamba oh, siwezi okoka maana niliona mchungaji akiwa mlevi. Nataka nikuambie huyo sio mchungaji wa Mungu, bali ni mlevi, na atahukumiwa kadiri na matendo yake, atahukumiwa kadiri na njia zake. My brother, my sister, wewe ndiye Mungu anakuita. Umeishi maisha yako katika ukahaba, Mungu anakuita ukatubu, maana wakahaba hawatarithi ufalme wa mbinguni, watatupwa katika moto wa milele. Wale wa mipango ya kando watatupwa katika moto wa milele. Ni vyema ukatubu dhambi zako, ni vyema ukabadilishe mwenendo wako, ni kwa sababu ikiwa njia zako ni mipango ya kando, uko na bibi hapo, uko na pale, yani kwa njia ya mipango ya kando utahukumiwa, kwa sababu mpango wa kando sio hekima. Mpango wa kando ni dhambi mbele za Mungu, na ndio Mungu anakuambia kwamba badilisha njia zako, badilisha mwenendo wako, ukatubu, ukamrudie, ili Bwana akakuokoe katika hiyo anasa. Haleluya! Ndugu yangu, maisha yako imekuwa ni ya wizi. Maisha yako tubu, ondoka kwa wizi, ondoka kwa ufisadi, ondoka katika pornography. Maana siku ya leo watu pale mitandao wanafanya vile watafanya, maana mitandao imekuja kulipa hata kwa dhambi, inalipa kwa uovu. Mtu anaweza fanya mambo kwa TikTok akiwa uchi, akiwa akifanya mambo maovu. Nataka nikuambie utahukumiwa. Shetani amewaletea fedha ili muendelee kufanya uovu, ili muendelee kufanya anasa, na ili mwisho wenu uwe katika moto wa milele. Lakini kusudi hili Yesu alisulubiwa akakuokoa. Ni wewe Mungu ananenea, ni wewe ndugu yangu, wewe umeishi katika mateso, shetani amekutesa miaka mingi katika dhambi, lakini siku ya leo kata kauli useme ya kwamba sitaendelea na uovu, Yesu aniokoe, sitaendelea na uovu, nitakaa kama neno la Mungu. Amua na ukate kauli ili ya kwamba mpelekane na Mungu. Haleluya! Kwa sababu siku ya leo watu wamedanganywa na kuona ya kwamba atikuwa baraka kubwa ni pesa, lakini nataka nikuambie pesa ni baraka hapa duniani, lakini nataka nikuambie baraka halisi, maandiko inasema katika Psalms 32, ukisoma pale 1 and 2 utasikia maandiko inasema vizuri sana ati kubarikiwa ni yule asiyehesabiwa dhambi zake. Kubarikiwa sio kuwa tajiri wa duniani, kubarikiwa ni yule mtu amesamehewa dhambi zake. Unaweza kuwa bilionea, lakini wakati utaondoka duniani Mungu akutupa kwa moto wa milele. Je, huyo mtu ni baraka? Jiuliza mtu wa Mungu, hata kama uko na mali, nyenyekea mbele za Mungu kama Abrahamu, kama Isaka, kama matajiri walionyenyekea mbele za Mungu. Hata kama ni maskini, jua ya kwamba Mungu hataangalia hiyo za tofauti. Duniani kuna tofauti za utajiri na umaskini, lakini pale mbinguni Mungu ataangalia ya kwamba kama mlitembea na neno lake, kama mliishi na utakatifu. Haleluya! Mungu anakuambia jioni ya leo, badilisha njia zako, badilisha mwenendo wako, ukatubu dhambi zako, maana mbele yako kuna hatari ya kuhukumiwa milele. Umeishi katika anasa miaka mingi. Amua siku ya leo, kata kauli, kata kauli ili ukaokolewe. Kata kauli, kata kauli ndugu yangu, kata kauli dada yangu, sema sitaendelea na uovu.
Amua sitaendelea na uovu. Ni kwa sababu hapa duniani umepewa muda mchache sana. Muda ambao umepewa duniani ni mchache sana, ni mchache sana. Tumia muda wako vizuri kwa kutubu dhambi zako na kuishi na njia zake Mungu. Siku ya leo watu wanasema, oh, mimi niko na dini yangu, mimi niko na dini yangu. Lakini nataka nikuambie, ikiwa hautembei na njia za Mungu, hakuna dini itaingia mbinguni. My brother, my sister, yule atakayeingia mbinguni ni yule atakayekaa kama neno la Mungu. Maana wako watu wa dini wanakosesha wengine. Unasikia mtu wako kwa ulevi anakosesha hata yule angeokolewa, kwa sababu amemdanganyisha, ameona ya kwamba ati mtu anaweza kuwa ameokolewa na bado uko kwa ulevi. Ni wakati wako wa kutubu. Ondoka katika anasa, ondoka katika mauaji, ondoka katika uchawi na uganga, ondoka katika kuabudu sanamu, ili ukubali Bwana Yesu akakuokoe. Haleluya! Ni siku ya leo Mungu anakuita, ni siku ya leo, amua siku ya leo, maana nataka nikuambie, wakati utatoka duniani hii, hapa ndipo utajua ya kwamba dunia ilikuwa vanity, dunia ilikuwa vanity. Maana kama ulitafuta mambo ya dunia na hukutafuta ufalme wa mbinguni, nataka nikuambie itakuwa bure, itakuwa bure, kwa sababu mwanadamu amepewa hapa duniani miaka ili amtafute Mungu na akae na njia zake. My brother, my sister, ni wewe Mungu anakuita, ni wewe Mungu anakuita ukatubu dhambi zako. Ni wewe Mungu anakuita ubadilishe mwenendo wako. Ni wewe Mungu anakuita ukamrudie. My sister, my brother, wewe Mungu anakuita utoke kwa matusi, maana watukanaji watatupwa kwa moto wa milele. Wewe ambaye unayetembea katika boyfriend girlfriend utahukumiwa. Ni wewe Mungu anakuita ukatubu na kumrudia Mungu. Wewe ambaye unayetembea katika njia za mpango wa kando, ni wewe Mungu anakuita ukatubu dhambi zako. Wewe unayepitia katika njia za ufisadi na wizi, Bwana Mungu anakuita utoke kwa wizi, utoke kwa ufisadi ili akakuokoa. My brother, my sister, ni wakati huu Mungu anakuita, amua siku ya leo, kea kesho hawayajui. My brother, my sister, siku ya kesho haujui kama utaishi, na ndio Mungu anakuita siku ya leo. Maana ndugu yangu, dada yangu, uko hatarini wakati unatembea kwa dhambi, maana mwisho wa mtenda dhambi ni katika moto wa milele. Haleluya! Katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza, ili ndugu yangu, dada yangu, ukaweza na kumrudia Mungu na kukaa na njia zake. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 3 hapo 8, First John chapter 3 verse 8 inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. My brother, my sister, neno la Mungu linasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wakati unafanya dhambi ya usherati, unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Wakati unaamua kufanya wizi, ufisadi, unakuwa mtoto wa Ibilisi. Wakati unatembea na ukahaba, wakati unatembea na ulevi, unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Watu wengi wanasema wanadamu wote ni wa Mungu, ni kweli, lakini Mungu amegawanyisha watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Ni kwa sababu anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini dhambi inakufanya uwe mtoto wa Ibilisi? Ndugu yangu, dada yangu, dhambi inakutenganisha na Mungu, unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Na kwa sababu Ibilisi alitenda dhambi kutoka mwanzo, Maandiko inasema mwisho wake Ibilisi utakuwa kwa moto wa milele. My brother, my sister, hapo ndipo watu wengi wanasema, oh, Mungu hawezi umba wanadamu alafu wachome. Nataka nikuambie, hata Ibilisi mwenyewe aliumbwa na Mungu, lakini kwa sababu alitenda uovu akafanyika kuwa atatupwa katika moto wa milele. Ni wewe Mungu ananenea, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wakati unatukana, jua ya kwamba unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Wakati unafanya mpango wa kando, unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Wakati unafanya ukahaba, unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Wakati ambapo unaabudu sanamu, unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi. Lakini siku ya leo Mungu anakuita utoke hapo kwa jela ya shetani ili utubu dhambi zako. Umepewa chance ya kutubu dhambi zako, umepewa chance ya kubadilisha mwenendo wako ili ukatubu dhambi zako. My brother, my sister, ni siku ya leo sikia, ni siku ya leo Mungu anakuita. Sikia my brother, my sister, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakawa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Mungu. Angalia, yule aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. So ukiwa mtoto wa Mungu hauwezi kutenda dhambi. Ikiwa hapo ulimuona mtu ambaye anasema nimeokoka akiwa kwa ukahaba, jua ya kwamba hajaokolewa. Ikiwa ya kwamba uliona mchungaji akiwa katika ulevi, jua ya kwamba hajaokolewa, kwa sababu maandiko inasema katika verse 9, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Yule aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, hawezi fanya dhambi. My brother, my sister, ukiwa wewe ni mtoto wa Mungu, unachukia mambo yale Mungu anachukia, unayachukia yale Bwana Mungu anayachukia. So ni wewe ya kwamba ujiulize, mimi ni mtoto wa nani? Maandiko imesema kuna watoto wa Ibilisi na kuna watoto wa Mungu. Watoto wa Ibilisi wanafanya uovu, lakini watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Siku ya leo ni wewe Mungu anakuita, ni wewe Mungu anakuita ukatoke kwa uovu. Verse 10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyependa ndugu yake. Angalia, hata yule ambaye asiyependa ndugu yake sio mtoto wa Mungu. Sio ni lako Bwana anakuita, ni lako Bwana Mungu anakuita, ni lako Bwana Mungu anakuita ili ya kwamba ukaokolewa. Ni lako siku ya leo Mungu anakuita, maana umeishi maisha ya giza. Bwana Mungu anakuita akuokoe. Bwana Mungu anakuita akuokoe, maana mwisho wako usiangamie. Umeteseka miaka mingi kwa dhambi, lakini siku ya leo my brother, Yesu anakuitia uzima. Yesu anakuitia uzima ili utembee kama njia zake, ili utembee kwa njia zake. My brother, my sister, Yesu anakuitia uzima, maana my brother, my sister, umeishi katika maisha ya dhambi, umeishi maisha ambayo ni ya uovu, na mwisho mtenda dhambi ni katika moto wa milele. My brother, my sister, wewe ndiye Mungu anakuita, ondoka katika dhambi. Kuongea kwako, kuvalia kwako, kutembea kwako, wacha ukae kama neno la Mungu. Siku ya leo angalieni, wamama sikizani. Siku ya leo watu wanasema tuko Nairobi ama tuko Kiambu, wanasema my dress my choice, na ndio unaona wamama wamefunua uchi wao. Mama, sikiza vizuri, wakati ambapo unafunua uchi wako unafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi, maana unafanyika kuwa kahaba.
Unasema my dress my choice, unavua nguo yako, unaonyesha watoto wadogo uchi wako, yaani umekaa kufunika uchi wako na kahaba anayejiuza. Ni la kukatubu dhambi zako. Kuvalia kwako, maandiko inasema Proverbs 7:10, ati nikaona kijana, naye kijana mjinga, naye kulikuwa na mama pale alikuwa amevalia nguo za kikahaba. Nguo za kikahaba ni gani? Ni zile wa mama tunasema my dress my choice, my dress my choice. Ni ukahaba, ni ukahaba mbele za Mungu, maana mnafunua uchi wenu ukisema my dress my choice, lakini watoto wadogo wanakutazamia kama mama yao. Yaani wanaume wakikuona wanalala na wewe. Ni usherati mkubwa. Tukisema my dress my choice, unafunua uchi wako, utahukumiwa, utahukumiwa. My brother, my sister, utahukumiwa. Ni heri utembee na njia za Mungu. Kile Mungu amesema ni kibaya, wacha kiwe kibaya kwako, wacha kiwe kibaya kwako my brother. Kile Mungu amesema ni kibaya, wacha kiwe kibaya kwako. Usiseme dini yangu ati inaruhusu hii. Kama dini yako inaruhusu kutembea kikahaba, basi unatembea kikahaba na kuambia uko smart, juu ya kwamba uko njia ya ukahaba, uko njia ya kuangamia. Maana mchungaji ambaye anayemwogopa Mungu hawezi akakukubali ukae katika hali ya ukahaba. Ni vizuri sana tuogope Mungu. Let us fear the Lord. Tumuone Mungu, tusimfananishe na wanadamu ama wafalme wa duniani hii. Tumuone Mungu akiwa mkuu zaidi. My brother, my sister, ni wewe Mungu anakuita, ni wewe Mungu anakuita my brother, ni wewe Mungu anakuita utubu dhambi zako, ni wewe Mungu anakuita. Kila jambo unalofanya mfurahishe Mungu. Haleluya. Nimeingia katika mavazi, maana siku ya leo lolote unalofanya lazima umtukuze Mungu. Lolote unalofanya lazima umtukuze Mungu. Kila jambo unalofanya mtukuze Mungu. Ogopa Mungu ukilifanya, kwa sababu utahukumiwa. My brother, my sister, utahukumiwa siku ambayo ni siku ya hukumu. Utahukumiwa ni kwa sababu my brother, my sister, kila jambo ufanyalo utahukumiwa. Ni heri tukatubu dhambi zetu, ni heri kwa sababu siku ya hukumu inakaribia, siku ambao wengi watalia, siku ambao wengi watasaga meno kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu uovu wao. My brother, my sister, wewe ambao unayesikia neno la Mungu, badilisha njia zako, badilisha mwenendo wako, badilisha tabia yako, ili ya kwamba ukaokolewa. Yesu ametumana juu yenu ili ya kwamba tukaweza na kuokolewa. Lolote unalofanya, sikia katika Deuteronomy. Wamama sikizeni hapa, Deuteronomy 22 verse 5, maandiko inasema hivi, ati mwanaume asivalie mavazi mpasavyo mwanamke, na mwanamke asivalie mavazi ya mwanaume, na kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu. Ni kwa sababu nini? Watu wa Mungu, sikizeni vizuri, my brother, my sister. Ni kwa sababu katika Deuteronomy, sikia, ili siku ya hukumu usihukumiwe, usiseme ya kwamba sikujua. Katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, maandiko inasema, sikia, ati ya kwamba, sikizeni hapa, mwanamke asivae mavazi yampasavyo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Nataka nikuulize ndugu yangu, wakati kama mama unavalia nguo ya mwanaume, je, hautahukumiwa? Neno linasema mwanamke asivalie mavazi ya mwanaume, naye mwanamume asivalie mavazi ya mwanamke. Lakini siku ya leo tunasema hakuna haja.
Lakini siku ya hukumu utahukumiwa. Siku ya hukumu utahukumiwa, my brother. Siku ya hukumu utahukumiwa. Lolote unalofanya ambalo Mungu amesema ni libaya, utahukumiwa my sister, utahukumiwa my brother, utahukumiwa. Wacheni tumrudie Mungu, wacheni turudie njia za Mungu ili tukaokolewe katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ya leo watu wa Mungu, ni siku ya leo Mungu ametumana, my brother, my sister, ili tukaweza kubadilisha mwenendo wetu, ili tukaweza kubadilisha tabia zetu, na ili Bwana Mungu atuokoe. Rudieni Mungu, watu wa Mungu, maana hizi siku ni chache ambayo tumepewa na Mungu, na ya kwamba Yesu Kristo anarudia kanisa lake. Yesu Kristo anarudia watoto wake. Je, unakaa na njia za Mungu? Je, unakaa kama neno la Mungu? Ni wewe ndugu yangu, Bwana Mungu anakuambia ubadilishe my brother, ya kwamba shetani amekutesa katika ulevi miaka mingi, amekutesa kwa ukahaba miaka mingi, amekutesa kwa hizi miaka mingi, lakini siku ya leo Bwana Mungu ametumana na ili ukaokolewe. Ni wakati wako ndugu yangu, ni wakati wako ukaweza na kuweza kumpokea Yesu, maana siku ya leo ni wewe Mungu anaita. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nimalizie na neno katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Matendo ya Mitume 2:38. Maandiko inasema hivi, sikia mtu wa Mungu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38, ili tusikie ya kwamba venye Mungu anavyotaka na sisi. Haleluya. Maandiko inasema hivi, Maandiko inasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalieni watu wa Mungu, ati ya kwamba wakati unatubu dhambi zako na kubadilisha, maandiko inasema tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, tutapokea ondoleo la dhambi zetu na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukitubu dhambi zako, Mungu atakusamehe dhambi zako. Ukitubu, Mungu atakusamehe, atakuokoa na ataweza na kukupea Roho Mtakatifu, ya kwamba ukitubu lazima ubatizwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, na hiyo ubatizo lazima iwe kama neno la Mungu, sio ubatizo wa bakuli, sio ubatizo wa kupakwa maji. Fanya kama Yesu Kristo. Maandiko inasema katika Yohana 3 ati Yesu wakati alitoka majini, Roho Mtakatifu akamshukia. So Yesu hakumwagiliwa maji. Yesu alipelekwa mto Yordani akabatizwa, na wakati alitoka kwa maji Roho Mtakatifu akamshukia. So ni wewe, fuata Mwokozi Yesu Kristo. Kama ni kubatizwa, kaa kama neno la Mungu, na hakika Bwana atakuokoa. My brother, my sister, uko hapo ukitaka kutubu dhambi zako, wewe ndiye Mungu anakuita, wewe ndiye Mungu ametumana juu yako, ili ya kwamba utoke kwa anasa, ili ya kwamba utoke kwa dhambi, na ili Mungu akakuokoa. My brother, my sister, siku moja mimi nilikuwa mlevi, lakini Yesu akaniokoa. Siku moja nilikuwa mtenda dhambi, lakini Yesu akaniokoa. So ni lako ndugu yangu, dada yangu, ukaweza kubadilisha njia zako, ni lako, maana hapa duniani tuko kwa muda mchache sana, na muda ambao Bwana Mungu ametupatia hapa duniani ni wa kumtafuta. Nataka niombe na kama ungetaka kutubu dhambi zako, haujafungiliwa mlango wako, njoo mahali hapa tutaomba na Bwana Mungu atakuokoa. Ndugu yangu, Bwana Mungu atakuokoa, atakufungua, maana tutaomba na minyororo yote Bwana ataikatakata kwa jina lake Yesu Kristo. Nataka tuombe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wacha na tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea miguuni mwako Mfalme, tukisema ni asante Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova Mungu mwenye nguvu, tunakuomba Bwana, tazama watu wako wamesikia neno lako Jehova, tunakuomba ukawafungue, ukawabariki Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tazama umenionyesha na ishara Baba wa mbinguni, jinsi watu wako waliofungwa Bwana. Tazama Jehova my Father, naomba ukawafungue hata ndugu aliye mahali hapa, natangaza akafunguliwa minyororo yote Jehova, na ikatika Baba, minyororo ya ulevi, minyororo ya uovu ikaweza kuisha nguvu, ikakatika Bwana, kamba zote zikakatika kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watu wote Bwana walioshikwa mateka katika moyo wako Bwana, natangaza wakafunguliwa, natangaza wakafunguliwa. Ewe shetani, hauna nguvu, hauna uwezo katika mji huu, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo ukaondoke ndani ya watoto wa Mungu, na ili kuashiria huru katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uwezo wako Jehova, natangaza mamlaka yako, ukatume nguvu zako, ili Baba wa mbinguni ukaokoa watu wako. Wabariki Jehova na uwatendee mema Baba, ashiria utukufu wako na neema yako Jehova, maana wewe ndiye Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen, amen. So watu wa Mungu, Bwana Mungu na akawabariki sana, akawainue na akawatenda mema. Tumetoka hapa Githurai 45.